Jamani, sasa na mambo matano. Mambo matano ambayo nimewaita hapa tuweze kuongea, nikiamini kwamba mkiyashika mtatusaidia kwenda kuyafanyia kazi. Ni mambo ya kukumbushana, lakini ni muda muafaka kuyafanya kwa nguvu zote, na Dar es Salaam hatujawahi shindwa jambo lolote, na sisi tunaongoza kwa kila jambo Tanzania hii. Ufaulu wa wanafunzi, mapato, kila jambo linaloletwa Dar es Salaam namba moja. Ni kwa sababu nina watu na watu ni nyinyi, sio wale wa Mzee Mpili, nyinyi wananchi oye! Jambo la kwanza ni anwani za makazi. Anwani za makazi ni zoezi ambalo limepewa jina la operation na Mheshimiwa Rais kuwa na anwani za makazi. Waheshimiwa madiwani mko hapa, mna kamati zenu za fedha, mna kamati mbalimbali, wenye viti wa mitaa mpo hapa. Naamini kabisa jambo hili linawezekana tukishirikiana na watendaji wetu, tunaweza tukalifanya vizuri. Kwanza, zoezi hili la anwani za makazi kwa awamu ya kwanza kwa Dar es Salaam limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, zaidi ya 100%. Maana yake zaidi ya 100%, kama ni 104%, maana yake makadirio tuliyokuwa tumepeleka yalikuwa madogo, lakini katika uhalisia wa kuweza kuzibaini nyumba zikaonekana ni nyingi, ndio maana inazidi 100%. Hiyo ndio tafsiri. Kwa hiyo mmelifanya zoezi lile vizuri, na hasa wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa. Tumeenda 104%. Zoezi lililokuwa linafuata la awamu ya pili ni zoezi la kuweka alama katika nyumba, katika mitaa na katika barabara. Hili mpaka wiki iliyopita tulikuwa 56.6%. Maanake tumevuka nusu. Nimewaita hapa kutokana na umuhimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa ndo uso wa nchi. Zoezi hili likifanikiwa vizuri, Dar es Salaam ikawa ya mfano, kwa sababu hapa ukisema Tanzania ina anwani za makazi safi, uso wa kwanza ni Dar es Salaam. Mtu kashuka airport anataka aambiwe kwamba mwenyeji wake yuko Ukwamani, awe anajua nyumba, mtaa, anafika. Kwa hiyo Dar es Salaam katika zoezi hili la kuweka hizi alama tuko 56%. Manake bado tuna kazi, na niko hapa kuwaomba turudi tukalifanye zoezi hili vizuri, likamilike. Hapa Dar es Salaam likifanyika vizuri kwa 100% ni fursa kubwa. Watu wengi, 10% ya idadi ya watu Tanzania nzima ni Dar es Salaam. Hili ndio jiji la kibiashara. Kwa hiyo sio wananchi tu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mikoa mingine watatumia. Kwa hiyo uwekaji wa vibao Ndio kazi niliyowaitia hapa, tukaifanye vizuri, tukawashawishi wananchi wetu. Wananchi hawa wanataka kushawishiwa. Haiwezekani kibao kinauzwa 3,000 mtu bado anang'ang'ania kwamba naandika kwa mkono. Nyumba nzuri ya milioni 80 bado unalalamika unataka kuandika kwa mkono. Tunatakiwa kumshawishi tu, kwa sababu hata kupendezesha nyumba ikiwa na kibao kinachoeleweka ni maendeleo. Wewe ushaona unapotea, nyumba hii imeandikwa, hii imeandikwa, mbili hazijaandikwa, hii nyingine imeandikwa. Mtu anapitiliza, anaenda hivi, anarudi hivi, nimefika, sababu alama haipo. Natambua kuna watu tu huwa ni watu wa migogoro, wapo. Yaani hata ungemwambia kibao shilingi 500 na ukamwambia ni lazima, atakwambia serikali iko wapi? Tunaonewa, njoo tuokoe huku mkuu wa mkoa. Yaani yeye angependa tu kwamba serikali ndio ije mwekee kibao. Natambua wapo watu, si nimepita kwenye mikutano huko ya kusikiliza kero. Yaani kuna mtu asili yake tu yeye ni mbishi. Yaani watu wote wakifanya vizuri yeye lazima afanye tofauti. Wapo. Na niwapongeze wenye viti wa mitaa, nyie ni wavumilivu na mnafanya kazi nzuri. Waambie tu kwamba uwekaji wa hizi alama sio kwa faida ya serikali, inaanza na we mwenyewe. Kwa sababu leo uamuzi huu tumeweza kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania inaenda kusomeka kuwa sehemu ya dunia katika mambo haya. Ni application ngapi tumeshindwa kuzifanya? Unafika unaomba chuo, unafika unaambiwa si post code, unaanza si zipu si nini, unaanza kujaza vitu vya ajabu pale pale, unaishia application haiendi. Tujiulize, tumekosa hizo fursa mara ngapi? Lakini Mheshimiwa Rais anaenda kutusaidia kuzipata hizo fursa. Lakini ni mara ngapi umepata matatizo nyumbani, baada ya kumwelekeza uje kuna mwembe mkubwa, alafu pembeni tunaona kuna bango la mganga wa kienyeji, kata kushoto, kata kushoto, mi utaniona nje. Dar es Salaam oye! Hayo mambo yamepitwa na wakati. Ili zoezi mtu anakuja kusimama mlangoni kwako moja kwa moja. Ni mara ngapi tumepata majanga ya moto? Maana yake ukitokea ukatuma address yako, location, mtu atafika mpaka mlangoni kwa haraka zaidi. Mmepata matatizo, ambulance inakuja, itakuja mpaka mlangoni. Kuna swala la biashara. Siku hizi biashara zipo za mitandao. Mimi msusi, unapatikana wapi? Unatuma, mtu anakuja. Mimi nauza vitu fulani. Kwa hiyo hizo ndo hoja za kumshawishi mwananchi kuweka kibao chake, kwamba unaweka kibao kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo twendeni tukawashawishi nyumba zote zipate vibao. Wakiambiwa 3,000 2,000 unasikia message hapa, mwenyekiti wetu anatulazimisha. Anakulazimisha nini? Basi kanunue mwenyewe kibao. Kama umwamini mwenyekiti, kanunue kibao kinachofanana, weka kwenye nyumba yako. Kwa hiyo tuwashawishi. Ukichora kwa mkono, mvua zitanyesha, patafutika. Kwa hiyo anwani za makazi zina umuhimu wake. Barabara za kwenye mitaa yetu. Najua kulikuwa na mvutano wa majina, kuna wengine tu hawataki wenzao watajwe hata kama wanazo sifa. Kuna mzee mmoja pale Mwenge Survey pale, mimi nimekulia pale, ndo waanzilishi pale Survey, alikuwa mzee Sononga. Mtu wa Mwenge yuko wapi hapo? Hajaja. Mzee Sononga, unamfahamu mzee Sononga? Mmempa mtaa? Ile Mwenge Mlalakuwa pale. Kwa hiyo huku kulikuwa na mzee Matoroka, kule kuna mzee Sononga, waanzilishi wa kile kijiji. Mwenge ilikuwa inaitwa Mwenge kijijini. Kwa hiyo mzee Sononga maarufu kwa muda mrefu, akaa katibu wa mwenezi wa tawi lile, akitokea survey. Yale magorofa hayajajengwa, wale watu hawajajenga. Mzee Sononga pale unapita ni mapoli ndio unaenda. Sasa jina likapendekezwa, watu wakakataa, bwana, kwa nini mzee Sononga? Mwanae kanitumia, anasema wewe tunakujua ulikuwa mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata yetu, mwenyekiti wa jimbo, umjui mzee Sononga? Naambia namjua. Wamemkatalia. Nikaambia sasa sijana mamlaka mkuu wa mkoa kuteua mtaa, basi ibaki hivyo. Sasa ule ndo kanijibu mzee Sononga kakataliwa. Ukorofi tu. Kuna watu huko wanabisha tu. Kuna hoja zimekataliwa sawa mzee, lakini kuna mitaa mingine yani barabara hii itwe nani? Yani mtu anapinga tu fulani, yeye tu. Yeye mwenyewe kama yeye, lakini unakuta watu wote wameshapenda iwe hivyo. Kwa hiyo yale matatizo tunayapata. Kwa hiyo malizeni yale matatizo, barabara zipate majina. Wenye viti mimi nawaamini sana. Kamalizeni matatizo yale, mitaa ipate majina. Shirikisheni wananchi. Alafu vibao vile viwekwe. Hii ya barabara tunaendelea kupambana, TANROADS na TARURA kwa kiasi kikubwa, na wenyewe tumeshawaita, wamewasilisha taarifa zao. Kwa hiyo nimekuja kwenu kwamba zoezi hili sasa nimewaagiza na wakurugenzi mshirikiane nao. Ikifika mahali nimewaambia tuwaombe wafadhili hawa wenye viwanda vya rangi, mavyuma yale, tutafute vijana wa VETA wa wapi watucholee mahali kwingine imeshindikana, basi tusaidie. Lakini la nyumba ya mtu peke yake yeye mwenyewe aweke kibao. Lakini pia niliwaomba mabenki, leo sikuja na kibao. Mnaweza mkaamua kwamba bwana, sisi kila wilaya tutasaidia vibao fulani kadhaa, halafu naandika pale NMB pembeni, NMB, CRDB, NBC, Tigo, Airtel. Ni fursa hiyo, mwananchi akiamka anaona ni biashara.
Na mimi nawaahidi mkiweka hivyo hamtaulizwa na mtu yoyote, mtakuwa mmesaidia. Tayari wenzenu wale CRDB, sasa nitashangaa NMB msipojibu, na mimi nawaamini.